Karibu sana mpendwa mfuatiliaji wa vipindi vya afya kutoka hapa Topten TV. Leo nataka nizungumze kuhusu dawa za meno. Dawa za meno ni vitu ambavyo tunatumia majumbani kwetu kila siku, kila mtu, kuanzia mwenye kipato kidogo mpaka mwenye kipato kikubwa kabisa. Tumekuwa tukitumia hizi kitu, lakini tulio wengi sana bado tumeendelea kuwa na matatizo ya meno. Unakuta unatumia hii dawa lakini meno bado yanatoa damu, fizi bado zinauma, meno bado yanatoboka. Sasa unajiuliza, kazi ya hiki kitu inakuwa nini wakati haya mambo bado yanaendelea kutusumbua? Ndio maana leo nataka sasa tujifunze kwa nini huwa tunaendelea kupatwa na hayo matatizo ili hali bado tunaendelea kutumia hizi dawa. Naomba uelewe hivi, hizi dawa hazina shida, zinafanya kazi vizuri, lakini wenye shida ni mimi na wewe ambao tuna misuse hizi dawa. Hatutumii hizi dawa kwa kadri ambavyo inatakiwa zitumike. Ndio maana tunaendelea kupata matatizo ili hali tunazitumia kila siku. Jambo la kwanza ambalo wengi huwa tunafeli, kwanza tukishanunua hii dawa, tunatoa dawa alafu hili box tunatupa. Wachache sana huwa wanapata muda wa kusoma hizi maelekezo. Wamesema nini hapa kwenye hili boksi kuhusu hii dawa. Tulio wengi sana hatuna muda, tuko busy. Ah, bwana nipe hiyo dawa bwana, kwa sababu unajua vile inafunguliwa vile inatumika, basi huna muda wa kusoma maelekezo ya hii dawa, inatakiwa itumikaje. Ukisoma kwa umakini hii dawa, unaona inashauriwa kuwa itumike mara 2 hadi mara 3 kwa siku. Lakini swali, wewe unayenitazama sasa, huwa unatumia hii dawa mara 3 kwa siku? Jibu utakuta ni hapana. Tulio wengi sana asubuhi tukiamka ndio tunatumia, na wachache huwa wanakumbuka kutumia na usiku wakati wa kulala. Lakini mara 3 kwa siku labda 100, 1 kwa 100. Yaani tukichukua watu 100, anayeweza kawa na swaki mara 3 kwa siku labda ni mtu mmoja. Hicho ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili, unatakiwa kubadilisha mswaki unaotumia kila baada ya siku 60. Imeandikwa hapa kabisa kuwa unatakiwa kubadilisha mswaki wako kila baada ya siku 60. Kila baada ya miezi miwili hakikisha unatumia mswaki mwingine. Wewe unayenitazama sasa, huwa unafanya hivyo? Au ndio mswaki mmoja mpaka uone umelala kabisa, yani hivi miezi 9, mwaka? Au kwa sababu ule mswaki wangu nilinunua 12,000, basi natumia huu mwaka wa 3. Kama huo unafanya hivyo, unakosea sana. Unajikosea wewe mwenyewe. Hutopata faida ya hii dawa kama utaendelea kutumia ule mswaki uliotumika kwa muda mrefu. Kumbuka, unavyotumia mswaki, mswaki utabeba wale bakteria siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, mpaka siku ya 60 umebeba bakteria. Sasa wale bakteria wakiendelea kukaa pale kwa muda mrefu, watageuka kuwa tatizo. Sasa wenyewe ndio watasababisha hayo meno yako yaendelee kupata shida. Sawa sawa, lakini vile vile ule mswaki unavyotumika muda mrefu, uwezo wake wa kutawanya dawa vizuri na kuondoa uchafu vizuri unapungua. Sasa unakuwa unafanya kama show, lakini sio kwa ajili ya ulinzi wa kinywa chako. Hivyo kuanzia leo hakikisha unabadilisha mswaki wako kila baada ya siku 60. Kila baada ya miezi miwili umebadilisha mswaki wako. Then you are safe. Kitu cha tatu ambacho wengi tunafeli sana ni kumeza. Hii dawa huruhusiwi kumeza. Sawa sawa, huruhusiwi kumeza. Na ikitokea accidentally umemeza, hakikisha unakunywa maji mengi sana. Lakini tulio wengi hatuna muda. Unaweza kukuta una swaki, unapiga story, alafu unaona eneo hili kutema aimu, unameza. Mbaya sana. Unatengeneza matatizo kwenye mwili wako kwa kumeza hii dawa. Na ndio maana inashauriwa hata watoto chini ya miaka 6 waswaki chini ya uangalizi wa mtu mzima.
Yaani usimpe mtoto mwenye miaka 3, nenda kaswaki pale. Hakikisha kweli ataswaki sawa sawa, alafu atatema ile dawa, mtoto asimeze. Wewe mzazi unafanya hivyo hapo nyumbani? Tulio wengi hatufanyi. Katoto kana mwaka 1, chukua dawa nenda kaswaki. Katoto kakifika kanakula dawa yote, dawa imeisha, unakaongezea tena. Unaanza kutengeneza matatizo ya mtoto wako mapema kabisa kwenye mwili wake. Kesho utaanza kusema mtoto ana kansa, unajua saa hizi digitali. Ni wewe mwenyewe mzazi hauko makini kwenye vitu unavyompa mtoto wako. Sasa naomba myakumbuke vizuri hayo mambo matatu niliyowakumbusha leo kuhusu dawa ya meno. Kwanza, soma instruction zote vizuri, soma vizuri. Lakini jitahidi kuitumia dawa kwa usahihi vile ambavyo inaelekeza. Kama dawa inasema tumika mara mbili, itumike mara mbili. Kama inasema itumike mara tatu, itumike mara tatu. Nimependa niwakumbushe hiki kwa sababu tulio wengi sana tunafeli jinsi ya kutumia hizi dawa, alafu kesho tuna blame kwa dawa ni feki au nini, kumbe mimi na wewe ni feki. Lakini inawezekana unatamani sasa kujifunza jinsi ya kutengeneza dawa ya meno ya asili hapo nyumbani kwako. Tazama video hii kwenye skrini yako sasa. Imeeleza hatua kwa hatua jinsi ya kutengeneza dawa ya kuweza kukutibia matatizo ya meno. Kama jino linauma, jino linatoa damu, fizi zinatoa damu na matatizo mengine ya meno, dawa hii ni amazing sana kwako. Itengeneze hapo nyumbani, itumie kama mbadala wa hizi, na wewe mwenyewe utaona kabisa mambo ni amazing ndani ya muda mfupi. Mpaka wakati mwingine, nawapenda sana, nawatakia wakati mwema. Karibuni sana hapa Topten TV.